Kisima cha Zamzam ni maji yenye faida kubwa sana. Wallahi wabillahi watallahi, mimi naapa kauli ya Mtume ni sahihi. Maji ya Zamzam yanatisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuchota Zamzam kisha akayanuia kwa jambo lolote, basi akinywa Mwenyezi Mungu humpa jambo hilo. Na Mtume ilikuwa akinywa na wakati mwingine akijimwagia kichwani haswa. Sisi leo maji ya Zamzam faida yake hatuioni. Wengi katika sisi maji ya Zamzam tunayataka kwa ajili ya kuoshea makombe, tukapiga mijarabati. Mnaita mijarabati eh? Maana sije nikasoma maneno ya Kiarabu yakawa matusi. Mimi sio shehe. Bwana, ndivyo ilivyo. Yaani mtu unamkuta kabisa anasahau, hajui maji ya Zamzam. Mimi nimefanya mwenyewe practical, mimi mwenyewe wallahi na hapa kwenye msikiti mimi mwenyewe nimefanya practical. Nilikuwa na jambo namuomba Mwenyezi Mungu. Wakati nakwenda nilikuwa namwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nikifika salama Maka, maana nilikuwa najua maji ya Zamzam yapo wapi? Maka peke yake. Kumbe na Madina pale msikitini yapo. Bahati nzuri ziara yetu sisi ilianzia Madina. Nikafika msikitini, nikafanya ibada zangu siku ya kwanza, baadaye siku ya pili nikapata taarifa yale maji pale yapo. Basi nikawa nimetia nia. Usiku nikaenda itikafu pale msikitini. Nikafanya ibada zangu mpaka kwenye saa 9, saa 8:30, baada ya kuingia viongozi wa serikali kufanya ibada, walipoondoka na sisi pangu pakavu tukaruhusiwa. Maana VIP ipo mpaka mbinguni. Hii mambo ya VIP usipinge. Sheikh Kishki Nurdini, VIP mpaka mbinguni ipo bwana. Tuseme ukweli, haki lillah. Nyie mlokaa ndani, ladha ya muhadhara na faida ya hali ya hewa inafanana na wale waliokaa kwenye mahema kule. Nyie ndo VIP, sina maana wale hamna kitu, ila hapa kuna kiyoyozi, lazima tukubali. Wewe ukipinga utakuwa mbishi tu. VIP muhimu. Kwa hiyo bwana, hata wale waheshimiwa kule saa 8 wakati mwingine au 7 huzuiwa ile milango yote, maana msikiti wa Madina unafungwa milango yake. Fika saa 4:30, saa 5 unafungwa. Haufunguliwi tena mpaka saa 9 hivi, saa 10 kasoro, kwa ajili ya ibada ya alfajiri na zile nyakati za usiku watu kufanya ibada zao. Sasa walipoingia ingia wale mabwana, baadaye walipokuwa wametoka, na mimi nikapata nafasi, Mungu akaniruzuku nikasali Raudha. Bwana we, nikapapata bwana Raudha. Kulia kuna mimbari ya Mtume kama futi 8-7 hivi. Kushoto kuna kaburi ya Mtume kama futi 3-4. Niko hapo mwanangu. Mwenye kuswali hapo Mtume kasema anaswali peponi. Yaani ukiswali hapo ni mtu aliyeswali viwanja vya peponi. Unafanya mchezo, mimi nitafanya makosa eneo hilo. Mtume kaswali rakaa 2, mimi nikasema nitazipiga 6. Maana 2 hazinitoshi mimi. Na madhambi mengi. Mtume alisali 2 haki yake. Sasa meewa yeye. Mimi na mengi bwana ya kumwambia Mungu, 2 hazinitoshi. Nikazikunguta 6.